Naam, tupo tena na muimbaji wa nyimbo za Injili na wakili mkuu Prof.Ussy Charugamba. Yupo hapa kutuelezea jinsi alivyoikamilisha albamu yake ya 23 na ameandaa tena albamu yake ya 24. Naam Profesa, naomba utuelezee jinsi ambavyo umeikamilisha hiyo albamu yako ya 23 na tunaendelea kwenye albamu ya 24.
Na namshukuru Mungu sababu si kwa uweza, si kwa nguvu, bali kwa Roho wa Bwana.
Ndio.
So far albamu ya 23 imeshakamilika, niko kwenye mtandao wa kijamii. Sasa hivi nimeshaanza albamu ya 24 ambayo na wimbo mmoja ambao unasema uwe wa kiroho, sababu katika wimbo huo hata ukiangalia nyimbo zangu nyingi ambazo nimezitunga na kuzirekodi zina mafundisho mazuri sana, kwa sababu usipokuwa wa kiroho utapata shida sana hapa duniani.
Ndio. Ndio.
Sababu hata mimi nimejifunza wakati nilikuwa kimwili nimeteseka mno, nimeteseka mno, lakini ukiwa kiroho unakuwa mtu ambaye una mafanikio na Mungu anatembea na wewe vizuri, kwa sababu ukiwa kimwili Roho Mtakatifu anashinda ku access katika maisha yako.
Ndio. Ndio.
Inatakiwa senses ziwe dominated na spirit.
Ndio.
Senses ziwe dominated na spirit. Yaani spirit isiwe down.
Ndio.
Isiwe down. Si, spirit iwe juu na senses ziwe chini. Kwa kama unaishi kwa senses ni hatari sana. Ndio maana kusoma katika Warumi 1:17 Biblia inasema kwamba hatuenendi kwa kuona, tunaenenda kwa imani. Not by sight but by the faith. Mwenye kiwango ataishi kwa imani. Mwenye kiwango ataishi kwa imani.
Kwa
Usipoenda kwa imani, na imani inafunga milango mitano ya fahamu. Ni mlango wa sita imani. Kwa hiyo nimeongea mambo mazito sana mule kwamba lazima uwe wa kiroho. Usikiwa wa kiroho usienende mwili unavyotaka kwenda. Nenda kama Roho wa Mungu anavyokwenda, anavyokuongoza.
ndio.
Kwa hiyo ni muhimu sana. Ukisikiliza itakusaidia. Nyimbo zangu zote si tu moja. Nyimbo zangu zina mafundisho mengi mazuri ambao ukisikiliza mwanangu utatoka hatua uliyokuwa na kuingia hatua ya utukufu. Na unaweza ukafikia cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Asante sana.
Asante sana. Basi sawa, tutarudi baada ya albamu kukamilika, nafikiri tutazungumza tena na mashabiki wako, watu wanaokufuatilia katika mitandao yako ya kijamii.
Nawashukuru sana mashabiki wangu kwa kunisaidia, yaani kunitia nguvu.
Ndio.
Ndio tunamwamini Mungu yupo, lakini hata na wanadamu ni yeye ni muhimu. Kwa sababu wananitia moyo Kenya, Uganda, na dunia nzima kwa ujumla, DRC Congo, DRC, wote wananitia nguvu.
Ndio. Ndio.
Wanapokomenti, wanaposubscribe na mambo yanaenda. Kwa hiyo nawatia moyo, nashukuru sana kwa mchango wao, wasichoke kuendelea. Hakika tutafika katika destiny yetu. Asante.
Asante sana.
Hey, hey, hey. Oh. Prof.Ussy Charugamba, rafiki Field Marshal wa Yesu, eyes and soul, hallelujah. Lakini ndugu zangu, twaweza kusema nanyi, oh, kama watu wenye tabia za rohoni. Oh, kama watu wenye tabia za rohoni, humsikiliza Mungu, husikia sauti yake kwa kila jambo, kwa kila neno atendalo, humtanguliza yeye siku zote. Uwe wa rohoni, uwe wa rohoni, uwe wa rohoni, wewe mjue sana Mungu, usione baraka zake, usione baraka zake. Uwe wa rohoni, uwe Nyakati zote hutukumbusha yaliyo mema, na ujazwe na nguvu za Roho katika kila tendo. Sikiliza yeye kwa kusoma na kuomba, kwa kufunga, kusikiliza neno la Mungu. Hey, kwa kusoma na kuomba, kwa kufunga, kusikiliza neno la Mungu. We uwe wa rohoni, uwe wa rohoni, uwe wa rohoni siku zote. Uwe wa rohoni, uwe wa rohoni, uwe wa rohoni siku zote. Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili na uaminifu, na uaminifu. Hayo ndiyo matunda ya Roho, matunda ya Roho uwe nayo wewe.
Haleluya! Lakini mkiongozwa na Roho hampo chini ya sheria. Na basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, baraka, uzushi, usuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hakika hawataurithi ufalme wa Mungu. To be carnal minded is death. To be spiritual minded is life. Life.
Hey, kwa kusoma na kuomba, kwa kufunga, kusikiliza neno la Mungu. Hey, kwa kusoma na kuomba, kwa kufunga, kusikiliza neno la Mungu. We uwe wa rohoni, uwe wa rohoni, uwe wa rohoni siku zote.